Haleluya. Ujumbe wa leo ni ujumbe ya kumrudia Bwana, ujumbe wa kurudia Yesu. Njia ya kurudia Yesu ni njia mingi sana. Unaweza jiangalia katika moyo wako na uone njia ile umemwacha Mungu nayo, na utazame mahali umekosea njia, urudie Bwana ili Mungu akutane na mahitaji yako. Bwana sifiwe. Kitabu Mathayo 11 mstari ni wa 28. Mathayo 11 kuanzia mstari wa 28, mstari kidogo.
Amen. Mathayo 11 mstari wa 28. Njooni kwangu nyinyi nyote mnaotaabika na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Haleluya. Huyu ni Yesu, alikuwa ametazama watu ambaye wamebeba mizigo na wataki kupumzishwa. Mizigo ya dhambi watu walikuwa wamebeba, mizigo ya maugonjwa watu walikuwa wamebeba, lakini Yesu akawaangalia akawaambia, njooni kwangu nyinyi nyote, kwa maana mumebeba mizigo mizito ambaye inawalemea na hamutaki kuweka chini, hamutaki kuleta niwasaidie. Bwana asifiwe sana. Hawataki kumpea Yesu hawasaidie. Maandiko ikasema Yesu akaongea na wao akawaambia, nyinyi watu mnaobeba mizigo mizito, kwa maana watu walikuwa wamelemewa na dhambi, dhambi zilikuwa zimewasonga, shida zilikuwa zimewasonga, mambo ya maugonjwa walikuwa wamebebana nazo, hata umasikini, hiyo ni mzigo. Unaweza kuwa umebeba mzigo wa umasikini na ukose kujua vile Yesu anataka vile akufanyie. Unaweza beba dhambi aina mingi. Dhambi iwe inakusukuma kila siku kuenda siku ingine, mwezi unaisha, mwaka unaisha, hauoni mabadiliko. Yesu anasema njoo kwake na hiyo mzigo wako, hiyo mzigo wako, hiyo mzigo ya kulemewa, ya kulemewa. Dhambi inaweza kukulemea, shida inaweza kulemea wewe, taabu inaweza lemea wewe. Uishi miaka mingi hauoni mafanikio. Wakati huyo watu walikaa katika maisha ya upweke, maisha ya maugonjwa, lakini Yesu akawahurumia, akawaambia njooni kwangu. Hakuchagua mwenye dhambi, hakuchagua mgonjwa, lakini Yesu aliwaita wote, akawaambia njooni kwangu nyinyi nyote mnaobeba mizigo mizito, nami Yesu nitawapumzisha.
Siku za leo watu wamebeba mizigo mizito, na bila kujua Yesu, hiyo mizigo hata wa leo wanabeba. Bila kupea Yesu mzigo, watu wanaendelea na kubeba mizigo na wako kanisani. Wamekosa kuambia Yesu, shika mzigo wangu. Unaweza kuwa ulipeana mzigo wako wa dhambi, Yesu akakubebea. Kuna mizigo ingine umebeba bila kujua, bila kujua umejibebesha mizigo. Ndiposa unaona uko safarini lakini hauna msaidizi. Unaweza tembea peke yako, unaweza anza safari peke yako. Ndiposa maandiko inasema watu hupotea kwa kukosa kujua, kwa kukosa hekima ya Mungu watu potea. Unaweza hangaika katika hii dunia, ni kukosa ufahamu wa Mungu, ni kukosa kuambia Yesu, nibebee hii mzigo. Unaweza ingia katika huduma kila siku, kila Sunday, lakini mzigo already uko nayo, haujajua siri ya Yesu. Yesu anakuambia namna gani? Njoo kwangu ambaye unalemewa na mzigo mzito. Kuna jambo unaweza ombea siku mingi, unaweza ingia katika maombi siku mingi na ukose kupata jibu, ukose kupata kujibiwa na hiyo maombi. Umekaa miaka mingi ukiombea. Unaambia Mungu siku moja, ninaomba Mungu unibadilishe, ninaomba hii maisha Mungu ninakaa, angalau Yesu unibadilishie maisha. Maisha inaweza kukusonga na ukose kujua. Unaweza kaa ukililia Mungu siku mingi, uulize Mungu utakuja siku gani? Uulize Mungu hii ni siku gani ambaye nitakuona? Nimekuamini siku mingi. Danieli aliomba siku mingi, akakaa katika maombi na hakujua kama ujumbe wake ulikamatiwa juu. Akaambiwa jibu lako wakati uliingia kwa makoti, jibu lako niliachilia, lakini mkuu wa anga alikamatia juu. Baraka zako zinaweza kamatiwa juu. Baraka zako zinaweza kuwa ziliachiliwa na ukose kujua. Ilibidi Mungu atume malaika wake na upanga ili apigane na mkuu wa anga. Kwa maana baraka Mungu aliachilia za Danieli. Maombi Danieli akaomba siku mingi, lakini zile baraka badala asiingie kwake zilikamatiwa juu, na miaka ikaenda.
Mungu aliangalia akaona mtumishi wangu amenililia sana, kwani kuliendelea namna gani? Kumbe ni baraka zilishikiwa kwa anga. Akatuma Mikaeli na upanga wake ili amenyane na zile nguvu zimeshika baraka. Ndiposa maandiko inasema Yesu akawaambia, njooni kwangu nyinyi nyote mumebeba mizigo. Kwa maana Yesu aliangalia na akajua hao watu wamebeba mizigo mizito, wako na kilio kingi, wamenililia, lakini baraka zao hazijawafikia. Sisi ambaye tuko mahali hapa, kuna vile tunaamini Mungu, kuna vile tumebeba Yesu wetu ndani yetu, kuna vile tunaamini Mungu atende katika maisha yetu. Watu wanapitia mambo mazito, watu wanaweza kulala njaa na wako katika kanisani. Watu wanaweza hangaika na maisha mazito, hauoni mbele yako, hauoni baraka zako, hauoni mbele, hauoni huyu Mungu, hauoni Yesu. Na pale unaendelea na kuomba, unaendelea na kumwamini Yesu, bali baraka zimefungikana. Ile kumwamini Mungu. Bwana asifiwe. Tuendelee.
29. Jifungeni nira yangu, mjifunze kutoka kwangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Oh, hallelujah. Huyu ni Yesu anaambia waumini, kwa maana aliona hawajifungi nira ya Yesu. Nira ya Yesu, maandiko inasema ni nira nyepesi, ni lazima ubebe, kwa maana Yesu ni mnyenyekevu na ni mwingi wa neema. Unapoingia katika eneo ya Yesu, umwambie Yesu, hii mizigo yote nimekuletea, hii mzigo imenilemea siku mingi, nimekaa na njaa siku mingi, nimekaa maisha ya chini siku mingi, nimekaa peke yangu siku mingi, nimekaa bila kazi siku mingi, nimekaa bila fedha siku mingi, nimekaa maisha ya kuhangaika siku mingi. Yesu, ninaomba unisaidie, hii mizigo yote ninakuletea Yesu. Unabeba mizigo yako yote, kwa maana Yesu amekupatia ruhusa ili mupelekee mizigo, ili mubebee mizigo yote ambaye imekulemea, mizigo ambaye ya boma yako umpelekee, mzigo ya bwana yako umpelekee Yesu, mzigo ya maisha yako yote umpelekee Yesu yote.
Using'ang'ane na mizigo, kwa maana Yesu amefungua hiyo mlango. Yesu amekufungulia hiyo mlango. Hiyo mizigo yote huwa unabeba, unaumia katika moyo wako. Hiyo mizigo ambaye imekusonga katika maisha yako, bebea Yesu. Heri uende usemesane na Yesu, uambie Yesu, Baba, nimekuja kwako, nimekuja kwako Rabii, ili unibebee hii mizigo. Hii sio wakati ya kunyamaza na mizigo. Hii ni wakati ya kukaribia Yesu hakubebee mizigo. Kitabu ya Nyakati, Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Nyakati wa Pili 7.
Nyakati wa Pili 7 mstari wa 14. Kama watu wangu wanaitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
Oh yes. Bwana asifiwe. Naye Yesu akasema, huyo ni Mungu alikuwa anaongea. Akasema, watu wangu wakinisikia na waache matendo yao baya, mimi Mungu ambaye niko mbinguni nitasikia maombi yao, nitasikia kilio chao, masikio yangu nitasikia nikiwa mbinguni, na nitaponya nchi yao, nitaponya maisha yao, nitaponya hata watoto wao, nitawaponya hata mili yao, nitawaponya mimi Mungu. Wakinigeukia tu, waache matendo yao mbaya, waache njia zao mbovu, mimi Mungu nitasikia maombi yao. Huyo ni Mungu anaongea na watu wao, watu wake hawana, anawasemesha, wanasemeshana, anawaambia nyinyi watu munigeukie mimi, mwache njia zenyu mbovu, mwache njia zenyu ambayo ni mbaya, na mimi Mungu wa mbinguni nitasikia maombi yenu, nitasikia kilio chenyu, nitaponya maisha yenu, nitaponya nchi yenu, nitaponya hata jamii yako, nitawaponya na umasikini, nitawaondolea kila lawama yote, kwa maana ni Mungu aishiaye milele, kwa maana ni Mungu ambaye ni mwingi wa neema. Huyo ni Mungu, na yeye anasema namna hiyo. Mkimgeukia, muone njia zenyu ni mbaya, muone njia zangu mahali nafaa kupitia sifai hapa, mahali nimefungukiwa na maombi sifai kuwa hivi, mahali nimefungukiwa na neno la Mungu sifai kuwa hivi, mahali nimefungukiwa na maombi sifai kuwa namna hii. Naye Mungu anasema atakubariki, atasikia maombi yako. Unaweza kuwa Umeomba siku mingi, umemuita huyu Yesu, lakini hauoni mabadiliko, hauoni mbele, hauoni majibu. Kila unaombea kesho yake uko hapo. Unaomba Mungu akupatie kazi kubwa, unaomba Mungu afungue njia zako, unaomba Mungu akubariki, akubariki na maisha ingine, akuondolee maisha ya mahangaiko. Lakini asubuhi kesho yake unajipata uko pale, unajipata uko katika ile mahangaiko, unajipata pale. Sio kama kwamba Mungu hasikii. Mungu anasema yeye sio kiziwi akose kusikia. Mkono wake sio mfupi akose kubariki. Lakini uendelee na kumtegemea Mungu na kumuishia Mungu na kumkaribia Mungu, hata kama miaka imeenda. Mungu amekubariki, uko mzima mwili, uko na uzima, uko na afya, hata kama una fedha. Uendelee na kumwamini Mungu, uendelee na kumuita Mungu, kwa maana Mungu wetu anasema sio kiziwi. Ndiposa anasema nira yake ni rahisi, nira yake ni rahisi. Tuendelee na kubeba nira yake, kwa maana ni rahisi. Kusema wewe ni mwokovu, hiyo haitoshi ukose kupitia majaribu. Unaweza kuwa uko na Mungu na unapitia mazito. Unaweza kuwa unafanyianga Mungu kazi, unajitoleanga kwa kazi ya Mungu, lakini majaribu kila asubuhi lazima upatane nayo. Kila maisha magumu ni wewe unapitishiangwa hapo. Kila kukwaruzwa kote ni lazima upitishiwe hapo. Lazima imani yako ijaribiwe, ni lazima upitishiwe kwa moto ili imani yako iweze kuwa imara. Kwa maana dhahabu inapitishiwa kwa moto. Dhahabu yote ni lazima ipitishiwe kwa moto ili kesho yake iweze kung'aa. Majaribu ni chakula ya mwenye haki. Hauwezi kaa hivyo ukose majaribu. Unaweza pitishiwa njaa, unaweza pitia kwa jangwa, ukaa miaka mingi jangwani, ukae katika jangwa ili ukitoka kwa jangwa uwe uko sawa. Mungu anaweza kukuweka hapo hapo kwa hiyo jangwa, na ukae hapo miaka mingi hapo, uulizange Mungu maswali, Uulize Mungu, kwani uliniacha? Kwani haya yote napitia ni kwa nini? Na Mungu uliniita. Ni kwa nini napitia haya? Kumbe Mungu amekuweka katika jangwa fulani, ili ukitoka katika jangwa utoke ukiwa mzima, utoke ukiwa uko sawa, utoke ukiwa na afya. Juzi nilienda mahali town na nikasimama mahali, na katika ile kusimama nilitupa macho nikakutana, nikaona mchungaji ambaye alikuwa amevaa kola, alikuwa anaingiza vitu zake kwa gari, na mimi nilikuwa kando ya njia, na katika rohoni kwangu nikaongea na Mungu, nikaongelesha Mungu. Katika ile kuongelesha Mungu, ule mchungaji akainua mkono akasema haleluya, nikasema amen, na nikanyamaza nikiwa hapo. Huyo mchungaji aliingia kwa gari akanitolea ndizi moja akaniletea. Kamwambia asante sana mchungaji, Bwana asifiwe. Lakini sikumwambia mimi ni mchungaji. Bwana asifiwe. Aliona mtu wa pikipiki. Nikaambia Mungu, hii roho iliye ndani ya huyu, kuna vile zimeongea, kuna roho wa Mungu halinena nami, na huyo mchungaji akanenewa, akaniletea matunda. Bwana asifiwe. Nikajua hapo hapo ndio naenda. Bwana asifiwe. Kutembea ndani ya roho. Unajua Mungu huwa anaongea na roho na mawazo yako. Unaweza waza uwaze kitu, kumbe ni Roho Mtakatifu anakuongelesha. Ukitaka kujua unatembea na Roho Mtakatifu, kuna vitu unaweza waza na usione zimeingia. Bwana asifiwe. Haleluya. Hiyo ni mtihani moja unafaa kuwa unajitest nayo. Haleluya. Kwa maana mimi sikujua ule mchungaji kama ataniona, lakini tuliangaliana kimacho tu, akifungua mbuti yake alikuwa na wish. Bwana asifiwe. Wakati tuliangaliana, mimi nikajipea shughuli, na katika hiyo hali nilikaa muda hapo mpaka mwenye nilikuwa nangojea alinikuta nimekaa hivi, akaniuliza, Choli, kwani kunaenda aje? Kunaendaje? Kamwambia kuna ubaya. Nilikuwa naongelesha Mungu, nilikuwa nimevuta heli kutoka juu. Hiyo kipindi ikaisha hivyo, na kuna vile tulisema na Mungu, hii ni wakati wako wa Kuongelesha Mungu, umwambie maisha mahali imekufikisha, mahali maisha imekuweka kwa kona. Hii ni wakati wako wa kujiita wewe na Mungu wako, umwambie Baba, hii maisha imenifikisha hapa, ninaomba Mungu unibadilishie hii maisha. Hii maisha inanilemea, maisha mahali imefika imeniweka kwa kona. Mimi ni mtoto wako, ni kwa nini ninahangaika? Kwa maana wewe ni mtoto wa ufalme wa mbingu. Wewe ni mtoto wa ufalme wa mbingu. Kwa nini mtoto wa ufalme anahangaika? Kwa nini anapitia majaribu? Kwa nini anachekelewa na watu wa dunia? Kwa nini watu wa dunia wanamchekelea? Ni kwa nini? Na wewe ni mtoto wa ufalme wa mbinguni. Hii ni wakati wako uchukue hatua. Uongee na Mungu, uambie Baba, kwa maana mizigo yote nimekupea, mizigo yote nimekuletea, mizigo ya bwana yangu nimekuletea, mizigo ya watoto wangu nimekuletea Yesu. Kuanzia leo kuendelea, sitapitia mambo magumu. Watu wa Mungu wamekuwa ni watu ambaye hawawezi, ambaye wanapitwa na watu wa ulimwengu. Hii ulimwengu wa dunia unachekelea watoto wa ufalme kwa maana wana kitu. Ama mko nayo? Ipeeni ngiri moja hapa. Leteni moja. Lete. Nani ako nayo? Watu ambaye hawamjui Yesu, ambaye hawajui ufalme wa mbingu, wanatupiga, wanatupita kimaendeleo. Na maandiko inasema namna gani? Vyovyote vilivyomo duniani yote ni mali ya Mungu. Hata sisi ni mali ya Mungu. Hii ni wakati wa kuambia Baba, hii mali yote nitazeeka bila mali yako Baba, kwa maana miaka inaenda tu. Tutabarikiwa na magari tukiwa wazee. Tukataa hiyo. Ufanyange hivi, hauoni mbele mzuri, hauoni mbele mzuri. Na kwa Mungu kumejaa vitu zote. Chochote unahitaji unafaa kuitisha Mungu, unafaa kuambia Mungu, ninataka Bwana nikuone. Haleluya. Ni vile hii mambo iliyo mbele yetu imefika mahali tumenyamaza kimya ili tuone Mungu, tuone matendo ya Mungu. Hatuna kitu lakini Mungu, fedha na dhahabu zote ni zake. Tunaamini mkono wa Mungu. Ngojeni mtaona. Hatuna account iko na kitu, lakini account yetu iko na Yesu. Akianza kuachilia, Ataachilia, ataachilia fedha, ataachilia magari, chochote utahitaji Mungu ataachilia. Chochote utaitisha Mungu, mwambie Mungu, ninataka Mungu nyumba mpya, ninataka shamba Mungu, ninataka Bwana uniinua, nataka Mungu unibadilishie maisha, nataka Mungu unibadilishe. Sitaki maisha ya chini, nataka maisha ya juu. Mungu amesema sio kiziwi akose kusikia. Ikawa watu wangu watajinyenyekesha na waniombe na wanirudie na warudie njia zao, warudie njia zao, mimi Mungu nitasikia kutoka mbinguni. Mungu atasikia. Mungu wetu ni Mungu wa neema. Siku hizi tunapoishi tunakaa maisha ya neema ya Mungu. Siku inakuja tunakaa na neema ya Mungu. Usiku unaingia, tunafuatilia siku ingine, neema ya Mungu inakaa ndani yetu. Kuna wakati nilikaa maisha ambaye haina kesho, maisha ambaye hauwezi jua kesho yake utakula nini. Siku hizo nilikuwa mtu wa mjengo. Nimekaa katika mjengo. Yaani ukiwa katika mjengo haujuangi kesho yako. Unafinya kazi siku tatu nne, imezima. Utatembea wiki mzima, wiki ingine pesa ile ulikuwa umeweka yote kwisha, haujalipa nyumba. Nikatembea nikaenda Nairobi, nikatembea wiki mzima ninatafuta mjengo. Kushika ile mjengo wiki moja ikaisha. Yaani kukaa bila matumaini, yaani kukaa bila kupadilishiwa. Siku moja niliambia Mungu, hii imetosha Mungu, hii imefika mwisho, siwezi Mungu. He Mungu, ninaomba siku ya leo hiyo kazi nimeachana nayo. Nilisimama kwa barabara nikasema hakuna siku nitatafuta mjengo. Na kile umeomba Mungu anatimiza. Nikakaa hivyo bila kazi, lakini Mungu alikuja na njia ile Mungu alikuja nayo, nilikubali hiyo. Nilipewa maono ya baiskeli, nikaifungilia manguo, na kwa maana nimesema mijengo nimefika mwisho nayo, hiyo ndio nilichukua. Na baiskeli haikuwa yangu, ilikuwa ya kukomboa. Nikaiendesha, nikaiendesha. Oh, Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Nimebeba watu, nimewabeba na baiskeli Hii Kiganjo hii yote, taoni hii yote, ninabeba mtu kama Esther, na mimi nilikuwa kakonde sana. Haleluya. Saa hiyo ananipea 10 kutoka Makongeni mpaka Kiganjo, 10 bob. Ikapanda ikakuja 20. Lakini sikuvunjika moyo, niliendelea na kumwamini Mungu, nikamwamini Mungu, na hata siku ya leo kuna mambo naaminia Mungu ataenda kutenda katika maisha yangu, ataenda kutenda katika maisha yenu. Kuna maisha Mungu ataenda kuwatendea, kuna maisha Mungu ataenda kubadilisha maisha yenu, kuna maisha mpya Mungu ataenda kuwabadilishia. Kwa maana siku ya leo Mungu alibadilisha maisha yangu, alibadilisha maisha yangu. Kwa siku ya leo ninaomba Mungu abadilishe hiyo maisha yenu. Hamutakaa maisha ya huzuni. Hizi baraka zote, hizi baraka zote ni za Mungu. Hizi baraka zinatoka kwa Mungu. Ukijiunganisha na Mungu tu, uache mambo yote, uache madoido yote ya dunia, useme Mungu, Mungu Baba, nitakaa karibu na wewe. Utapokea kutoka kwa Mungu, utapokea. Kuna matendo unaweza tenda, kuna mambo unaweza fanyia Mungu katika nyumba ya Bwana. Kuna mambo unaweza jitolea kwa kazi ya Mungu. Kuna watu wanaweza pewa mizigo katika nyumba ya Mungu. Hiyo mzigo uibebe, kumbe ni Mungu amekupea hiyo. Akubebeshe mzigo na uibebe. Yaani kuna Mungu huwa anaaminia watu wengine kufanya kazi yake. Unaweza aminiwa na Mungu, fanyie Mungu kazi, na ukijaribu kuondoka kwa kazi yake hauwezi, kwa maana hii mzigo umebebeshwa na Mungu. Hii mzigo hauwezi kuiondokea, kwa maana imetoka juu. Hiyo ni hoda kutoka juu mbinguni. Kuna mahali tulikuwa tunahudumu na pastor, lakini tulibebeshwa mizigo ya kanisa. Mzigo tukabeba tukiwa wawili tu, tukabeba hiyo mizigo na Mungu akatuaminia hiyo kazi na tukaifanya mpaka wakati Mungu alituondoa hapo. Tulikuwa tunaamuka saa 11, tunapangusa madhabahu, tunapanga viti. Kama kuna betri imeisha moto, tunapeleka kwa moto juu ya Sunday.
Ibada iendelee. Hiyo mzigo kuna mahali ilitupeleka katika hiyo kazi ya Mungu. Tuliifanya na uchungu, tulifanya kwa mapigo ya watu, watu wakatuinukia, lakini hatukurudi nyuma mpaka wakati Mungu ilifika wakati Mungu akatuonesha maono tukiwa tumelala, akatuambia wakati wenyu umefika mwisho na mnakuja kutolewa nguo mbele ya watu. Kwa hivyo kuna mahali nimeuandalia, mtaondoka mahali hapa, lakini hatukupingana na Roho wa Mungu, hatukupinga Roho wa Mungu vile aliongea. Hiyo siku tulipanga viti mzuri, tulikuwa na morning glory ya asubuhi mahali hapo. Watu wangeuliza, huu mchungaji anaamkanga mapema namna gani? Kumbe ni mimi na Pastor Florence. Tulikuwa waamini, lakini katika hii hali ya kumfanyia Mungu kazi kwa uaminifu, unaweza kuwa huna fedha, lakini ufanyie Mungu kazi. Upangusange viti, upangusiange wachungaji, unawapakia rangi viatu. Kama mimi nilikuwa nanunua rangi na pea huyo mchungaji. Mchungaji anakuja na maji, anaosha madhabahu. Tukafanya kazi ya Mungu, kwa maana kuna kitu ilikuwa isaliwe. Na hata wewe unayefanyia Mungu kazi, usichoke na kutenda wema, usichoke na kumfanyia Mungu kazi, kwa maana siku yako inakuja. Siku yako hiyo kazi unayefanyia Mungu, kuna mahali itakuweka, kuna mahali itakufikishia, kuna mahali Mungu anaandika kwa kitabu yake vile unavyofanyia Mungu kazi. Mungu anaendelea na kuandika. Hiyo ikijaa, anafungua ukurasa mwingine, anaendelea na kujaza, anaendelea na kukujazia vile ambaye unajitoa kwa kazi ya Mungu, vile ambaye unafanyia Mungu kazi, Mungu anaendelea na kukuhesabia haki. Mungu akahesabu haki, akatuhesabia haki kwa haki. Wakati wa aibu, wakati ulifika sisi, kwa maana tulikuwa tunajijua yule Mungu ambaye tulikuwa tunatumikia, hatukuaibika juu ya kuanikwa kwa watu, juu ya kuanikwa kwa watu hatukuaibika, kwa maana Roho Mtakatifu alikuwa ametujaza nguvu zake. Kwa maana wakati wa kuondoka Mungu alikuwa ameandaa. Na hata Mungu amewaandalia siku yenu, siku ya kuondoka kwa shida zenu, siku ya mafanikio yenu. Mungu anaendelea na kuandaa, Mungu anaendelea na kuandika kwa kitabu chake. Mungu anaendelea tu, anaona yote munapitia, anaona yote munapitia, ile majaribu munajaribiwa nayo, Mungu anaendelea na kuiandika kwa kitabu. Usijali, usijali Usijali, usinung'unike kamwe, usilie. Hiyo machozi huwa nalilia Mungu nayo, Mungu anaiona tu hiyo kazi ambaye huwa nafanyia Mungu, Mungu anaiona tu. Usione Mungu ni kama kwamba amesahau. Mungu hajasahau. Kama Mungu hatusahau, kama Mungu hakutuacha, hata nyinyi Mungu hatawaacha. Mungu hatawaacha. Mungu wa haki hatafanya haki yenu, hatafanya haki yenu siku ambayo inakuja. Wacha Mungu haendelee na kuhesabu, haendelee na kuhesabia, haendelee na kuhesabia haki zenyu. Unaweza kuona Mungu ni kama kusikii. Unaweza kuona Mungu ni kama alikuacha. Unaweza tazama juu uone hakuna msaada, hakuna mtu anaweza saidia wewe, hakuna mtu anaweza simama na wewe, lakini Mungu wako tu, Mungu wako hako tu. Endelea tu na kumwamini Mungu, endelea tu na kunyenyekesha kwa Mungu, endelea tu na kukaa ndani ya Mungu. Endelea tu, endelea na kumtafuta Mungu, endelea tu na kumtafuta huyo Mungu, huyo Mungu, huyo Mungu. Endelea tu na kumuita, endelea tu na kumuita Mungu. Daudi akainua macho yake, Daudi akatazama juu milimani, Daudi akaangalia watoto wake, Daudi akaangalia baba zake, lakini hawakumsaidia, hawakumsaidia. Aliangalia jamii yake akaona imsaidii, akaangalia baba yake akaona hamsaidii, akaangalia brother zake asimsaidii, akaangalia watu wao wote akaona kuna msaada. Lakini alitazama juu mbinguni akauliza, msaada wangu ungetoka wapi Mungu? Akalilia Mungu, akauliza, Baba, msaada wangu ulienda na nani? Msaada wangu utatoka wapi? Daudi akalia, Daudi akahuzunika, Daudi akaangalia kando, akaona kuna msaada. Hana kazi, hana mali, hana kitu, hana kitu ya kujivunia. Akauliza, Rabi, msaada wangu utatoka wapi? Akamtazamia Mungu, akauliza Mungu, hii msaada wangu, msaada wangu Mungu uko wapi? Kwa maana watu wangu wamenikataa, watu wangu hawanioni, watu wangu hawanisikii. Bwana wangu, bibi yangu hanioni kamwe, hanioni. Shida inanimaliza, mashida, mahangaiko imekuwa mingi. Watu wa kijiji yao Walikuwa wanamchekelea. Watu wote walikuwa wanamcheka vile jinsi yako, vile hana kitu, hana ng'ombe, hana nyumba, hana kitu ya kujivunia, hana kazi, kazi iliisha. Watu wote walikuwa wanamcheka. Akawaangalia, akaona hapa hakuna msaada. Daudi anasema akaangalia Mungu, akaangalia Mungu, akamwambia msaada wangu huu kwako Bwana, msaada wangu Jehova huu kwako Jehova, msaada wangu Mungu utatoka kwako, kwa maana ndugu zangu hawawezi kunisaidia, bibi yangu hawezi kunisaidia, bwana wangu hawezi kunisaidia. He Mungu, ni wewe tu, na hata watoto wangu hawawezi kunisaidia, lakini Rabi, ni wewe natazama, ni wewe natazama. Siku ya leo tazamie Mungu, umtazamie Yesu, umwambie Yesu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye unaweza maisha yangu, wewe ndiye unaweza jamii yangu, wewe ndiye unaweza. Watu wanaweza nidharau, watu wanaweza kuona mimi si kitu, watu wanaweza kuona mimi sina mali, watu wanaweza nidharau, lakini mtazamie Mungu, tazamie Mungu, weka imani yako kwa Mungu. Matajiri, weka imani yao kwa mali yao. Usiwe kama tajiri. Tajiri anaweza weka imani yake kwa watoto wake, anaweza weka imani yake kwa mzee wake, anaweza iweka kwa mali zake, anaweza iweka kwa manyumba zile amejenga, anaweza weka imani yake kwa magari zake. Tusikae kama tajiri, tusikae kama tajiri, kwa maana tajiri huwa anajivunia mali zake na ajui mali ni ya muda kidogo, ajui mali zake ni ya muda kidogo. Tuweke imani yetu kwa Mungu, tukijua kesho Mungu anakuja. Kesho yetu Mungu anaijua. Kesho Mungu anajua kesho yetu. Hata kama tunahangaika, hata kama tuna kitu, Mungu anatujua. Mungu anatujua. Mungu anatujua. Mungu anajua maisha yetu. Mungu anajua maisha yetu ya kesho. Kwa maana Mungu wetu, tukae katika Mungu, tukae katika Mungu wetu, tuweke imani yetu kwa Mungu. Anasema, njooni kwangu nyinyi nyote mumelemewa na mizigo mizito, lakini mimi Mungu nitawapumzisha. Mama uliye mahali hapa, mzee uliye mahali hapa, msichana na hata watoto, imani yenyu muiweke kwa Mungu. Imani yenyu muweke kwa Rabii, muweke kwa Mungu wenyu, muweke kwa Mungu wenyu. Musiweke imani yenyu kwa wazazi wenyu, musiweke imani yenyu kwa bwana zenyu. Mwanadamu, mwanadamu, Ni mtu wa kuvunjika moyo, ni mtu ambaye imani yake huwa inafika mwisho. Imani inaweza fika mwisho, imani inaweza fika mwisho kulingana na hali ile unapitia. Hali inaweza kuwa ngumu, uone kama kwamba Mungu ulishe, Mungu utakuja siku gani? Ulishe Mungu ni siku gani utakuja? Nimekusikia siku mingi Yesu, nimesikia baraka zako, nimesikia baraka zako, nimesikia Yesu kitajwa na watu wengi, nimesikia Yesu ulikuwa umebadilisha watu, ulikuwa unabariki watu, lakini Yesu sijawahi patana na hizi baraka, sijawahi patana na hii neema yako Mungu, lakini nimekuamini siku mingi, lakini Bwana sijakuona. Unaweza amini Mungu, unaweza lilia Mungu siku mingi, unaweza kuwasa mawazo ifike mwisho, unaweza ita Mungu maneno yako ifike mwisho, unaweza weka imani yako kwa Mungu na ifike mwisho. Oh yes. Unaweza tumainia Mungu imani yako ifike mwisho, lakini sio kupenda kwako, ni ile mambo umepitia, ni ile mambo umepitia, ni ile mambo uchungu umepitia kwa miaka mingi. Unaweza pitia uchungu mwingi, usikie moyo wako umeishiwa na nguvu, usikie moyo wako hauna nguvu kamwe, usikie kuishiwa na Mungu, usikie kuishiwa na nguvu zako zote. Yes. Lakini Mungu siku ya leo, Mungu anasema anakuja. Mungu wako mngojee, anakuja. Mpee maisha yako yote, mpee maisha yako yote, usibakishe maisha hiyo mizigo yako, hiyo maisha magumu, hiyo maisha, hiyo maisha, hiyo maisha imefika mwisho. Umpee Yesu akubebee. Na hata sisi wachungaji huwa tunafika mwisho, huwa tunapiga mwisho, lakini Bwana kwa maana ko ndani yetu, ndiposa huwa anatuinua, anatuambia safari, safari yenu, safari yenu niko pamoja na nyinyi, safari yenu ako pamoja na nyinyi. Muitishe huyo Mungu ili washike mkono wenyu, ili washike mkono. Oh yes. Ndio Bwana. Yes. Mungu anasema msifike mwisho, msifike mwisho. Mungu anaendelea tu, anaendelea, anasikia kilio chenyu. Hiyo kilio umelilia Mungu, Mungu anasikia. Mungu wako anasikia. Mungu wako anasikia. Mungu wako anasikia. Mungu wako anasikia. Umefanya kazi, umeomba, umeingia katika maombi, umeingia katika maombi asubuhi kuendelea. Endelea na kumtafuta Mungu, endelea tu na Kuna watu wameumia katika mioyo yao mahali hapa. Kuna watu wamelia siku mingi, watu wamelia siku mingi wakimtafuta huyu Mungu, wamehuzunika siku mingi, wengi wamejitoa, wengi wamejitoa kwa kasi ya Mungu ili Mungu abadilishe maisha yao, ili Mungu ashuke katika maisha yao, ili Mungu waweze kumuona. Watu wakajitoa kwa mioyo yao yote, watu wakavunjika roho zao, angalau Mungu hawajibu maombi zao. Lakini Yesu anasema usichoke na kumtafuta, usichoke na kumtafuta huyu Mungu, kwa maana anakusikia, anakusikia. Huyu Yesu anakusikia, anasema anakusikia. Endelea tu na kumtafuta, siku yake inaenda kufika, hata kawia, hata kawia. Masikio yake anasikia. Yeye sio kisiwi, yeye sio kisiwi. Endelea na kumtafuta Mungu, endelea tu na kumtafuta Mungu kwa njia zote. Kuna watu wanaweza omba, wafunge, wakatae chakula ili wamtafute Mungu. Kuna watu wanaweza toa dhabihu zao njia ya kumtafuta Mungu. Kuna watu wanaweza kuingia katika huduma ya Mungu kwa maombezi, njia ya kumtafuta Mungu. Mungu anasema endelea, usivunjike moyo, usivunjike moyo, usivunjike moyo, usivunjike moyo. Endelea kumtafuta Mungu, naye Mungu anakuja. Mungu anakuja. Mungu wako anakuja. Mungu anakuja. Asante Bwana, asante Mfalme, wewe ni Mungu ishia milele. Asante kwa wema wako, fadhili zako ni za milele. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu na hakuna mkubwa kama wewe Jehova. Wewe ni Jehova Jire, wewe ni Jehova Nisi. Uliumba mbingu na nchi, ukaumba binadamu na ukaumba wanyama. Jehova, hakujawahi onekana Mungu kama wewe Bwana. Nabariki jina lako, naliinua jina lako Bwana. Naweka watu wako katika mikononi yako Mungu wetu. Bwana, ukawajibu kila maombi iliyo sirini, Mungu unaijua. Kila mahitaji Baba unaijua. Kila hitaji iliyo na wachungaji Mungu unaijua Mungu. Kila hitaji iliyo na wamama waliye mahali hapa, iliyo na wasichana walio mahali hapa, Bwana unaijua. Wazee walio mahali hapa Jehova, Bwana wakumbuke, kumbuka maisha yao Mungu wetu. Bwana ukawajibu, ukawajibu Mungu.
Wewe ni Jehova Bwana, ninajua utawatembelea, utatembelea njia zao, utatembelea na hata huduma zao, utatembelea na hata wachungaji. Mungu wetu, mahali hapa kuna wachungaji Jehova, uwakumbuke Mungu wetu. Kumbuka Jehova, we Mungu ni wewe uliyewaita Jehova, ukawaita Jehova kwa majina zao Mungu wetu, ukawaita Mungu, ukawaita Mungu, ukawaita Jehova, ukawaita Mungu. Wacha Mungu hii neema Mungu ikawafikie Mungu, hii neema Mungu ikawafikie Mungu, kila uchungu yote Mungu nenda kawaondolee, kila mapigo yote Jehova nenda kaondolee Mungu, kila machozi yote Mungu nenda kawapanguse, nenda kawapanguse Mungu, maana wewe ni Mungu wa neema. Neema zote ni za ajabu. Oh, raboshanta rabozaya ribokanta rabababozika rabababozaya ribakanta rabozaya. Oh, Jehova Nisi, Jehova Jile, wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna Mungu kama wewe Bwana. Naweka waimbaji wote, naweka mipango yote iliyo mbele yetu, naweka watoto wote wakfu Mungu wetu. Bwana, ukatakase kila mmoja mmoja aliye mahali hapa, takasa mioyo yao, takasa kila moyo umeingia katika hekalu yako, takasa kila mmoja mmoja, kila moyo wote Bwana, ukaubondabonde, wape moyo wa nyama, wape moyo wa nyama Mungu wetu. Bwana Yesu, huwakumbuke Mungu wetu, na waombea neema zako, na waombea urejesho kutoka kwako wazee walio mahali hapa Mungu wetu. Wacha hii ungano yote Mungu, Roho Mtakatifu akajae roho zao, Roho Mtakatifu haidanishe pamoja nao Mungu wetu. Bwana, ukangawe baraka zako wowote atakoka mahali hapa Bwana, ukambariki, ukambariki, ukambariki hata manyumbani. Bwana, unasema utabariki mahali tutokapo, mahali tuingiapo, utabariki manyumba zetu, utabariki hata uzao wetu. He Mungu, bariki hata uzao wetu Mungu wetu, uzao wetu Bwana Yesu kaubariki. Naondoa kila laana yote, kila roho yote ya laana haitaweza watu wa Mungu. Kila matamushi yote itamukwa kinyume yetu. Oh, ninaivunja Rabi, ninaivunja in the name of Jesus. Kila roho isiyo ya Mungu naivunjike in the name
Name of Jesus. Ivunjike.
in the name,
Name of Jesus. Ivunjike.
in the name of Jesus. Naachilia urejesho wa Mungu, mukabarikiwe na Mungu, mukabarikiwe na Mungu, mukabarikiwe na Mungu. Hizi baraka, mukutane na baraka za Mungu hii wiki. Wacha Mungu akawashangaze, wacha Mungu wetu akawashangaze na baraka, akawashangaze na baraka. Kila mapito yote utakapopitia, wacha Mungu akawaongoze, wacha neema ya Mungu ikawaongoze in the name of Jesus. Navunja kila roho yote Masikini, roho yote, kila madhabahu yote isiyo ya Mungu, kila madhabahu yote ya makuka, kila roho yote ya maugonjwa, kila roho yote inaweza kuwa ilikuwa njiani, nimepinga kwa jina la Yesu Kristo. Kila mitego yote, kila mitego yote ya mwovu shetani nimeitekua kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua milango ya Yesu, nafungua baraka za Mungu, mufanikiwe, jamii zenyu zifanikiwe, watoto wenu wafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ufanikiwe na Mungu. Wacha Mungu kuanzia leo, chochote huwa kinakulemea, chochote huwa ni kikwazo katika maisha yako, umpelekee Yesu, umpee Yesu maisha yako yote, ukubali uendanishe na huyu Mungu.